Viongozi wa kambi ya Azimio wamesuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kutilia nita baadhi ya matakwa katika mazungumzo ya upatanisho na kudokeza kwamba huenda wakarejea tena kwa maandamano. Kinara wa ODM Raila Odinga amefichua kuwa vikosi vyote vya Azimio vilivyotumwa kuongoza mazungumzo hayo na Kenya Kwanza vilishindwa kukubaliana katika baadhi ya maswala yakiwemo ama likiwemo swala la gharama ya maisha. Akizungumza huko Mwala, kaunti ya Machakos, katika hafla ya mazishi ya mamake mbunge wa Embakasi Kusini Phyllis Mawathe, Patrick Mawathe, Raila amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaugua na hivyo inahitaji kupewa dawa. Raila pia amekashifu hatua ya Kenya Kwanza ya kutaka kuuza baadhi ya mashirika ya serikali.
Ndio barabara ya kuleta mafuta ndani ya nchi. Ulimwengu mzima hakuna nchi ambayo imeweka hiyo chini ya mkono ya watu binafsi. Maanake bei ya mafuta itapanda kwa ile kampuni ambayo itanunua hiyo shirika. Lakini kitu gani walifanya? Kabla hajaanza hii mambo ya kuuza hizi mashirika, waliangalia bunge. Bunge ni imepewa jukumu ya kuangalia vile serikali inafanya mambo yake.
50 MPs. Na wale wanasoma habari huwa mnajua iko wajumbe tu wengi hata hawajasema "Thank you, Mr. Speaker, sir." And then iko wajumbe tu wengi hata wakiongea people wananong'onezana tu, people don't care. Mawathe is among the team of MPs ambaye akiongea bunge yote inataka kusikia Honorable Mawathe anasema nini.
Kenyans are worse off now than even last year. Wacha niwaambie kizungu bwana. Hey. And I can tell Kenyans, tujihadhari kabisa, wacha mambo ya KICC where your offices are, or Kenya Pipeline Corporation, which is actually a very important national strategic and security installation. Wacha na hiyo, wameanza kuuza hewa.
Any of our national assets does not belong to any one of us ama a generation of leaders. There is no way one generation of greedy leaders can decide to sell national assets without reference to the people. Kama mnataka kuuza hii vitu, muulize hawa wananchi. Kama watakubali kuuza KICC, sawa. Kama watakubali kuuza New KICC, sawa. Lakini huwezi kuuza wewe peke yako ati kwa sababu umejipata pale.
Na mtazamaji, zaelekea saa 10:30 hivi, tuelekee kwenye mapumziko.